Kwa hiyo kikubwa ni kwamba katika hii miradi miwili naomba niwaambie Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua, na mimi ndo amenituma niwe shughuli yangu na hii. Mbunge Kamonga amefanya kazi kubwa katika hili, amelifuatilia maeneo yote, na hili Kamonga nikusifu sana. Na mimi ndugu zangu naomba niwaambie wana Ludewa, nyinyi Ludewa mmepata mbunge. Naomba niwaambie Kamonga mimi namfahamu vizuri. Wakati kipindi hicho mimi nilikuwa bosi wake, nilikuwa waziri wake wakati huo. Yeye alikuwa anafanya kazi katika wataalamu Tanzania waliokuwa wanafanya kazi vizuri, Kamonga ni miongoni bora. Na sisemi hivi ni mpambe kwa sababu mwenyewe yupo. Sisi Wazaramo tunasema kanoga afire. Utaenda kutafasiri huko kama hujui. Watu watusifiana mpaka mtu ametoka duniani. Ndio mashada mazuri, nyimbo nzuri, alikuwa mtu mwema. Msifie mtu akiwa hai anasikia. Kamonga nyie mmepata mbunge, naomba niwaambie mmepata mbunge. Anahangaika sana na masuala ya msingi ya eneo hili. Ile eneo hili la mradi ule wa Maganga Matitu, kila siku Kamonga anaulizia. Na nilimwahidi nitakuja kwake. Na hivi leo nimekuja kutoa sasa, tumekuahidi nikamwambia nitakuja. Katika hili watu kasema mnyonge mnyongeni, hapa hanyongwi mtu. Sasa wewe unataka umnyonge afu haki yake ataipate? Ataipata vipi? Kamonga oye! Kamonga oye! Mimi hapa nimemuona Kamonga jinsi gani anamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Rais aliahidi utekelezaji wa ilani na kitabu vya ilani vilisema barabara hizi zote. Kamonga kazi yake ni kusumbua pale bungeni, kuisumbua serikali, fedha zinakuja, mambo yanaenda. Eleweni barabara eneo hili ni eneo la kimkakati, nchi imeona eneo la kimkakati. Nimesema mwanzo, barabara yenu pekee imejengwa kwa zege. Kwa nini? Ni kwa sababu ni eneo la uchumi wa kitaifa. Mradi wa chuma wa Liganga, mradi wa makaa ya mawe wa Mchuchuma na ule wa chuma wa Liganga una thamani sana kubadilisha uchumi wa nchi hii. Ndio maana serikali imeamua kufanya uwekezaji mkubwa, na naomba niwaambie eneo hili, niwaambie watani zangu hapa, kuna watu watahamishwa kutoka barabarani kwa sababu eneo hili kuna wajanja wengi watakuja. Sasa limekuwa na thamani kubwa, utahamishwa, nenda huko uchochoroni, wajanja wanakaa barabarani. Piga makofi tafadhali. Maana yake ni nini? Hey, niko na watani zangu hapa leo. Maana yake ni kwamba eneo hili limekuwa na thamani kubwa. Kwanza ujenzi wa miundombinu inaendelea na mali iliyokuwepo hapa. Niwaombe ndugu zangu, serikali inaweka mazingira rafiki. Mali hizi tuzitumie na sisi tukiwemo. Imani yangu kubwa tutashiriki vizuri katika michakato yote inayokuja kimaendeleo. Na hapa ndo maana nishukuru sana mkuu wetu wa wilaya. Mungu akubariki sana. Hey, nimeona kwa aggressive na own mambo yako. Niwashukuru madiwani. Ninapambana, nikushukuru mbunge. Tusimamie eneo hili. Naomba niwahakikishie, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hapa, nitapambana na wanaludewa kuhakikisha tunasonga mbele katika miradi hii. Hii ni kazi Rais amenituma, bahati nzuri upele umepata mkunaji. Zamani watu walikuwa wanasema kazi nzito mpe Mnyamwezi, siku hizi tumebadilisha, kazi nzito mpe Mzaramo Jafo kutoka Kisarawe. Piga makofi tafadhali. Ndio maana nawaambia tutahangaika. Mimi naamini sana mradi hii ikipata mafanikio makubwa, watu wakipata ajira, maisha ya watu wakienda vizuri, na mimi nikiwa miongoni nimemsaidia, na Mungu atanilipa katika hili. Kwa hiyo hizi kazi naomba na tunafanya kazi sio kwa sababu kazi vile vile kama ni ibada. Mungu akulipe kwa watu wakipata mafanikio makubwa. Niwahakikishie wanaludewa, tutahangaika mradi huu kama dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyo. Tutahakikisha, na mimi amenituma katika hili, tutahakikisha tunapambana mradi huu unaweka historia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi tunatengeneza dira ya mwaka 2050. Lengo letu GDP yetu ipande, lakini eneo kubwa vile vile tutasaidia kuchangia kuongeza pato la taifa ni Ludewa, miradi yetu hii. Niwahakikishie tutafanya kila liwezekanalo. Nimesikia maombi ya Mheshimiwa mbunge katika wale wachimbaji wadogo wadogo, lile naomba nilipokee. Nimelikabidhi kwa watu wangu wa NDC, watalifanyia mchakato. Sitaki kuzungumza maneno hapa ambayo inawezekana nikakosea, lakini lengo letu ni kwamba vijana, watu wadogo wapambane, Wachimbaji wadogo kama kuna fursa hiyo ipatikane. Kwa hiyo hili nitamkabidhi NDC, wataenda kulichambua waone jinsi gani ya kufanya ili mradi kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Ila niwaombe, sheria, taratibu na kanuni. Magari ya serikali yameandikwa STK. STK maana yake ni sheria, taratibu na kanuni. Piga makofi tafadhali. Lazima zifuatwe. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba mkurugenzi wetu ataenda kuchambua yale maeneo ambayo yanawezekana kuwapa wanakijiji washughulike, tuwape. Nitaenda kulifanya vizuri hilo. Sitaki kutoa mwafaka moja kwa moja. Naagiza hapa watendaji waende wakalikaje wakachambue vizuri. Lengo ni kubwa ni kwamba uchumi huu uende na sisi sote kwa pamoja. Imani yangu hakuna litalokwama. Upande wa fidia kama nilivyosema, tunashughulika. Ile la Maganga Matitu nilishamwambia mwisho mbunge, kati ya mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 hapa ndo mpango kazi ulivyo. Karibu taratibu zote zimeenda vizuri. Mchakato wa fidia, Mungu akijalia, inshallah utaanza. Ukishaanza tumemaliza hapo. Katewaka tukimaliza ile swala zima la utaratibu wa kukaa pamoja, tutakuwa tumemaliza eneo hilo. Sasa itakuwa ni kazi kubwa kwenda kutekeleza miradi hii mikubwa, kubadilisha sura hii ya nchi. Ndugu zangu, ukiachia haya, naomba niwaambie mapenzi ya Mheshimiwa Rais. Na hapa wabunge, mbunge alisema, DC alisema, leo hii tunafahamu vijana wetu wengine walikuwa wanaenda second selection mwaka unapoanza. Changamoto ya madarasa, kuna chaguo la kwanza na chaguo la pili. Leo hii Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ndani ya nchi hii. Sio Ludewa, nchi nzima. Na Ludewa mmepata faida kubwa sana, kujengewa shule zingine za sekondari mpya, kutengenezewa madarasa mengine mapya.
Anasema Ketewaka bado, kule ulikoenda ni eneo linaitwa Ketewaka, huku ulikotoka sasa hivi kunaitwa ndio Mchuchuma kwenyewe, huku ndo zile bilioni 15. Kwa hiyo kuna fedha chache kidogo. Kwa Mang'ombe oye,
Macho
mlinisikia bungeni pale nawaombea hizo fidia, si ndio eh?
anasema Ketewaka bado, kule ulikoenda ni eneo linaitwa Ketewaka, huku ulikotoka sasa hivi kunaitwa ndio Mchuchuma kwenyewe, huku ndo zile bilioni 15.
Na baada ya kuhoji zile fidia, Mheshimiwa Waziri akaniita akaniambia nakwenda huko huko kuhakikishia wananchi kwamba fidia hizo nitalipa haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo kuna fedha chache kidogo. Ng'ombe oye,
CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kujali.
mlinisikia bungeni pale nawaombea hizo fidia, si ndio?
Nakushukuru sana kwa kujali. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo atasema Mheshimiwa Waziri.
Na baada ya kuhoji zile fidia, Mheshimiwa Waziri akaniita akaniambia nakwenda huko huko kuhakikishia wananchi kwamba fidia hizo nitalipa haraka.
Sawa ndugu zangu eh? Akija askofu, padri unakaa kimya, si ndio? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa najaribu kuwakumbusha yale mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya.
CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kujali. Nakushukuru sana kwa kujali.
Lakini Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa wanaona maeneo mengine kwenye migodi kama kule Geita, kule kwenye Tanzanite, kwenye migodi mbalimbali yanatengwa maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo.
Kwa hiyo ndugu zangu, hilo atasema Mheshimiwa Waziri. Sawa ndugu zangu eh? Akija askofu, padri unakaa kimya, si ndio? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa najaribu kuwakumbusha yale mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya.
Lakini sasa huku kwetu bahati mbaya wananchi hawa wana vikundi vyao vya uchimbaji.
Lakini Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa wanaona maeneo mengine kwenye migodi kama kule Geita, kule kwenye Tanzanite, kwenye migodi mbalimbali yanatengwa maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo.
Leo siwaoni wale vachenji leo vaiko vana wale Rashid haiko Mwegela hapa, sogeni hapa basi. Mheshimiwa, kuna kikundi hapa yani wana mambo mengi mengi.
Lakini sasa huku kwetu bahati mbaya wananchi hawa wana vikundi vyao vya uchimbaji.
Mimi niwaombee tu, baadaye wakipata nafasi wataeleza wao wenyewe.
Leo siwaoni wale wachenji leo vaiko bana wale
Lakini simameni hapo hapo tu. Hapo hapo.
Rashid haiko Mwegela hapa, sogeni hapa basi.
Wana kikundi chao walikuwa wanaomba wapewe maeneo ya vitalu ili na wenyewe waweze kufanya uchimbaji mdogo mdogo.
Mheshimiwa, kuna kikundi hapa, yani wana mambo mengi mengi.
Lakini kwenye hizi leseni tatu tuliwaambia tayari mazungumzo yamefika mbali na mwekezaji, lakini wakasema kuna eneo ambalo wao walianza kufanya utafiti kabla, wakabaini pana madini aina ya kopa.
Mimi niwaombee tu, baadaye wakipata nafasi wataeleza wao wenyewe. Lakini simameni hapo hapo tu, hapo hapo. Wana kikundi chao walikuwa wanaomba wapewe maeneo ya vitalu ili na wenyewe waweze kufanya uchimbaji mdogo mdogo.
Kwa hiyo wanaomba bila kuathiri hizo leseni waruhusiwe tu kwa utaratibu maalum, lile eneo lenye kopa waruhusiwe kuendelea kufanya shughuli za uchimbaji, ili na huku sasa ionekane Ludewa nayo imetenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo.
Lakini kwenye hizi leseni tatu tuliwaambia tayari mazungumzo yamefika mbali na mwekezaji, lakini wakasema kuna eneo ambalo wao walianza kufanya utafiti kabla, wakabaini pana madini aina ya kopa.
Ni deta
Kwa hiyo wanaomba bila kuathiri hizo leseni waruhusiwe tu kwa utaratibu maalum, lile eneo lenye kopa waruhusiwe kuendelea kufanya shughuli za uchimbaji, ili na huku sasa ionekane Ludewa nayo imetenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo.
iko hivyo hivyo eh? Basi ili nisiseme sana, Mheshimiwa Waziri atawapa dakika 5, nitamuomba mimi awasikilize vizuri. Anasema ameshaelewa, ameshalichukua. Haya, asante. CCM oye! Jambo jingine ambalo wananchi hawa walikuwa wanatarajia waliombe ni lile ambalo tayari umeshatoa maelekezo TARURA kuhusiana na lile daraja ng'ambo ya pili.
Nile iko hivyo hivyo. Basi ili nisiseme sana, Mheshimiwa Waziri atawapa dakika 5, nitamuomba mimi awasikilize vizuri.
Kuna wananchi ambao wanaishi kule, kuna wanafunzi.
Anasema ameshaelewa, ameshalichukua.
Kwa hiyo sasa hivi kuna watoto wameathirika kidogo kimasomo.
Haya, CCM oye!
Kwa hiyo bahati nzuri umeshatoa maelekezo na injinia wa TARURA yuko hapa ameshalipokea.
Jambo jingine ambalo wananchi hawa walikuwa wanatarajia waliombe ni lile ambayo tayari umeshatoa maelekezo TARURA kuhusiana na lile daraja ng'ambo ya pili.
Ameahidi mvua ikipungua tu daraja litaanza kujengwa.
Kuna wananchi ambao wanaishi kule,
CCM oye!
Kuna wanafunzi.
Mheshimiwa Waziri, hoja ya mwisho lakini ya muhimu sana inahusu wale wananchi waliolipwa fidia hapa kule walikohamia Idusi, walikuwa wanaomba kuwekwe mazingira mazuri ya kuishi wao.
Kwa hiyo sasa hivi kuna watoto wameathirika kidogo kimasomo. Kwa hiyo bahati nzuri tumeshatoa maelekezo na injinia wa TARURA yuko hapa ameshalipokea. Ameahidi mvua ikipungua tu daraja litaanza kujengwa. CCM oye!
Idusi oye!
Mheshimiwa Waziri, hoja ya mwisho lakini ya muhimu sana inahusu wale wananchi waliolipwa fidia hapa kule walikohamia Idusi, walikuwa wanaomba kuwekwe mazingira mazuri ya kuishi wao.
Mbona siwaoni wa Idusi? Punga mkono. Mpo eh? Wamehamia kule, zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais amewapa wamejenga nyumba nzuri za kisasa, ila sasa wanaomba watoto wao angalau hata akianza madarasa mawili, wale wadogo wadogo ambao hawezi kutembea mwendo mrefu, kidogo kidogo tuweze kujenga ile shule ikamilike.
Idusi oye! Mbona siwaoni wa Idusi? Punga mkono. Mpo eh?
CCM oye!
Wamehamia kule zile fedha ambazo